Na tuangazie taarifa nyingine kutoka kaunti ya Kakamega ambapo kaunti ya Kakamega ni mojawapo ya kaunti ambayo inaendelea kushuhudia vifo au visa vya vifo wakati huu ambapo mvua inaendelea kunyesha. Na hivi punde tu ni wachimba migodi wawili ambao waliweza kuaga dunia baada ya kuteleza na kuanguka kwenye shimo la migodi. Mwandishi wetu Elizabeth Kisiang'ani anaangazia taarifa hiyo.
Mchakato wa kupata madini ya dhahabu huwa ni ngumu. Wengi ambao wanajihusisha na kazi hii wanapitia changamoto nyingi ikiwemo kutotumia vifaa bora vya kujikinga, kazi nzito na hatimaye huenda hata kuangamia iwapo maporomoko ya ardhi yanapotokea. Visa vya maangamizi hushuhudiwa kila mara kaunti mbalimbali ikiwemo kaunti ya Kakamega. Haya yanajiri baada ya wachimba migodi wawili kuaga dunia baada ya kuteleza na kuanguka kwenye shimo la migodi katika kijiji cha Ivole, lokesheni ya Ivonda, eneo bunge la Ikolomani. Inadaiwa kuwa wawili hao walifariki kutokana na ukosefu wa hewa safi, kwani shimo hilo lilikuwa limefungwa tangu mwezi Disemba mwaka jana kusubiria hali shwari ya anga, huku juhudi za wenyeji za kutoa miili ya marehemu kufua dafu hapo baadaye. Familia ya wakazi wa eneo hilo sasa wanairai serikali kuingilia kati kuhakikisha usalama wa wachimba migodi, hasa wakati huu ambapo mvua inaendelea kunyesha.
Nimesikitika kwa kifo ya kijana wangu Edwin.
Hata hivyo, viongozi wa wachimba migodi wamewaonya wawekezaji kwenye sekta hiyo kufuata masharti ya kuwapa wafanyikazi wao mandhari mazuri ya kazi, la sivyo watachukuliwa hatua ya kisheria.
Changamoto kwa ufupi imekuwa ni utepetevu, hawakufuata zile safety protocols ambazo tumewafunza na tumewajulisha.
Gavana Fernandes Barasa aliyepeana rambirambi zake kwa familia asema mikakati imewekwa kushughulikia changamoto ya wachimba migodi kuona kuwa watafaidika.
Yule mwekezaji ambaye anaitwa Shanta Gold Refinery, tulisema kwa public participation ya kwamba shughuli zake zote hapa Ikolomani zisimame until further notice, kwa sababu lazima tukae kwa meza ili tuelewane how our people are going to benefit from this business of gold refinery.
Hii ni baada ya mwakilishi wa wadi ya Idakho Kaskazini Gladys Omkongolo kutaka serikali ya kaunti ya Kakamega kutafuta suluhu ya kudumu kwa changamoto inayowakumba wachimba migodi wa eneo hilo.
Huku kwangu ndio niko disadvantaged. Watu wangu wanaenda kufanya mining na wanakufia ndani. Tukua na jinsi ya kusaidia watu wetu wakiingia chini kwa hizi migodi, wakitoka hapo oxygen ikuwa ikiingizwa hapo ndani.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga Tandao, ni Eliza.